Katika maisha tunayoishi, kuna watu tunaishi nao leo tunawaona kama hawatufai, hawana faida kwetu, lakini I assure you, iko siku utamuhitaji.
Timu nzima ya Equip Tanzania, programu ya Zaidi ya Mafanikio, wiki hii ipo mkoani Arusha mjini na mkoa wa Manyara katika wilaya Babati, kata ya Kanyingesh na Dongobesh kwenye asili ya kabila la Waira.
Nasloale tatu'dakha garkagallawan.
Kutana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Yona Mfangavo ambaye ni mkufunzi katika masomo ya Zaidi ya Mafanikio. Zaidi ya Mafanikio, harakati za kuzalisha viongozi wa mabadiliko.
Mahusiano imara ukiwa nayo utaishi vizuri, hutapungukiwa, hutaishiwa, utakuwa ni mtu mwenye furaha maisha yako yote, utakamilika. Kwa sababu eneo lolote ambalo utaingia utakuwa ni mtu ambaye huna uhasama na mtu. Huna uhasama na mtu. Ukienda dukani utanunua, kama una hela utakopeshwa kwa sababu una mahusiano mazuri. Ukienda hospitali utatibiwa. Tena unaweza ukatibiwa hata bure. Wakasema huyo bwana huyo ni mtu mmoja mzuri sana hapa kijijini, mtibieni hata kama ana hela ataleta, tunamjua. Na hata kama wale hawakujui, unaweza ukanyanyua simu ukampigia mtu, bwana mimi niko hapo hospitali na ninaumwa, na hawa wamesema wanijui, wewe wanakufahamu. Yule mtu akakudhamini kwa sababu una mahusiano mazuri. Utaishi vizuri popote, utakuwa na furaha na kila mtu. Hakuna mtu ambaye atatokea mbele yako ukabadilisha njia. Yeyote atakayetokea mbele yako utampokea kwa tabasamu na furaha, kwa sababu una mahusiano mazuri na kila mtu. Kuna watu leo kwenye vijiji wanavyoishi au mitaa wanayoishi, kuna nyumba zingine hata hawakanyagi. Nakwambia pale, we kama unaenda huko bana, mimi utanikuta mbele bana. Ndio hapo mimi siingiagi hapo. Mahusiano mabaya. Sasa kwa mfano mimi pale ninapoishi nilinunua kiwanja eneo ambalo lilikuwa halijapimwa. Sasa nimeshajenga, nimeshaanza msingi, nimejenga nyumba imefika kwenye lenta. Nikashangaa jamaa mwingine amekuja mbele yangu, akaleta tofali. Pale alipoweka tofali akijenga, sina mahali pa kuingia kwangu. Ikabidi nimbembeleze, akaniuzia, nikanunua. Sasa wengine walivyoona nimenunua pale, na wao wakaanza kufunga njia. Kwa hiyo nikaingia gharama ya kununua njia. Nikanunua njia, nikanunua njia, nikanunua njia. Mungu saidia, serikali ikaja ikaingiza mkakati wa kupima. Kupima na kuweka njia na kukata mitaa, lakini ikakuta tayari kuna mtaa wangu nishautengeneza. Kwa hiyo wakaupitisha tu kwamba huu ni wa serikali sasa. Sasa kuna mama mmoja akawa yeye kila siku anabana barabara. Kila siku anabana barabara. Sasa mimi ni mtu ambaye sipendagi sana magomvi kwa sababu ya hili somo la mahusiano. Kwa hiyo nikawa namtuma mjumbe. Naambia mjumbe, maana huo mtaa wote kuna nyumba kama 15 hivi au 20. Kwa hiyo kwa hako kamtaa mimi peke yangu ndo nina gari. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwamba gari la nini huku? Kwa mimi naacha njia kwani nina gari? Alivyokuwa anatoa hiyo kauli. Na hii njia ina maana ni ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo mjumbe akamchukua akampeleka serikali za mtaa. Serikali za mtaa wakashindwa. Mjumbe nani, mwenyekiti wa serikali za mtaa akaniambia kama una hela kidogo tumpeleke, maana amefunga njia, yani ameacha kinjia kidogo. Gari nikawa napaki sehemu nyingine. Nikamwambia a, muacheni. Tumekaa, tumeenda, tumekaa, nikawa nafanya utafiti nani mpango wa kupata njia upande mwingine ili niweze kufika nyumbani kirahisi. Yule mama siku moja akaja akaumwa usiku. Usiku wa manane kama saa 8 hivi. Anaumwa. Alafu ni bonge mnene. Wakaja pale wakaenda wakamgongea, bwana njoo mbebe mama nani anaumwa sana. Akasema huyo mimi siwezi kumbeba. Kwa hiyo yule alivyoshindwa wakasema hapa hamna namna. Hapa inabidi bajaji au gari. Wameenda wamehangaika, bajaji hamna, saa 8 usiku hamna bajaji inayotembea. Kule Dar es Salaam kuna wezi wanaiba bajaji. Kwa hiyo akasema hapa piga uwe, inabidi tuende tu kwa huyu jamaa. Yule mama akasema niacheni tu nife. Huyo hata mkienda atoi gari. Huyo hata mkienda aji kunibeba. Kwa sababu sasa gari likija Litaishia kwa huku upande wa kwake. Kwa hiyo itabidi wambebe wamlete huku ili nimpeleke. Wala amenifungia njia ili mimi nisiende kwangu. Lakini walipokuja kunigonga, akaja mzee mmoja wa makamu. Ni shehe. Kuna msikiti huko pale yeye ndo anausimamia. Akanigongea. Nikaamka. Nikaenda nikafungua. Mzee, mbona saa hizi? Akaniambia bwana tuna tatizo. Kuna nini? Anaumwa kweli kweli. Nataka uende ukambebe. Utukimbizie hospitali. Unajua kuna ile hali ya ubinadamu inakujaga hata kama umeokoka. Hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, kuna hali ya ubinadamu inakujaga kwa mtu aliyekufanyia ubaya. Na usipokuwa makini unaiapply. Na pale ndo kosa tunafanyaga. Kwa hiyo nilisimama kama dakika 3, yule mzee akaniwahi. Akaniambia najua alichokufanyia. Najua alichokufanyia, na yeye mwenyewe alikataa kabisa tusije kwako maana anajua hutambeba. Lakini tunakuomba. Akaniambia shehe, mimi niko tayari hata kukupigia magoti hapa. Uende ukambebe yule bibi umpeleke hospitali. Ni mama wa makamu. Nikamwambia sasa gari liko mbali. Yeye mwenyewe ndo amesababisha mimi mpaka gari linaliweka mbali. Kwa hiyo subiri niingie ndani, nibadilishe nguo, nivae vizuri, niende nikalichukue nije nimbebe. Nashukuru sana shehe. Nikaondoka nikaenda nikachukua gari. Nikaingia ndani. Kwa sababu nilivyoingia ndani nilipomwambia mke wangu, akaniambia unasemaje? Nikamwambia ambia a. Akaenda akafunga mlango, akaondoka na funguo. Nikamwambia mama, watu wanakufa kule. Embu acha. Sitaki. Yule Ikabidi nimbembeleze, nikambembeleza akakubali. Kwa hiyo nikachukua funguo ya gari, nikavaa haraka haraka, nikakimbia, nikaenda nikalichukua gari, nikazunguka, nikaja nikambeba, nikampeleka hospitali. Tena mbali, tulienda dispensary ya kwanza imefungwa, ya pili imefungwa, ya tatu imefungwa. Tukaenda mbali, mbali kweli kweli, kama kilomita 10 hivi. Maana kutoka pale kwangu tukaenda hospitali moja inaitwa Mwananyamala, mbali. Na mimi nakaa Mbezi ya Kimara huko. Sasa yule mama akatibiwa. Kwanza nilipofika pale kingine sasa. Nimefika pale, wale wote tulioenda nao hawana hela. Na pale inatakiwa hela afanywe vipimo. Nikatoa hela yangu. Mafuta hawajaweka, nikatoa tena hela yangu 30,000 nikalipa. Kufanywa nani pale wakamaliza. Kwa hiyo mimi nikawaacha. Maana ilibidi alazwe. Nikaondoka nikarudi. Sasa mimi kwangu ninapotoka huaga sipiti ule mtaa wa kwake. Sipitagi. Kwa maana ameshanifungia. Kwa hiyo natokaga geti dogo naenda. Siangaliagi kule. Pita kama mwezi hivi, bwana mmoja akaniambia, mbona unateseka kuacha gari huku na kule gari linafika kwako? Nikamwambia nafikaje na pamefungwa? Ambia yule mama alishafungua, alipona akaja akafungua pale. Sasa angalia mahusiano mabaya yalipokuwa yanampeleka. Angeweza kusema ya kwamba hahitaji chochote kutoka kwa yeyote. Lakini ulifika muda ambao aliwahitaji watu. Na alihitaji mtu ambaye hana mahusiano mazuri na yeye. Na hakutegemea kwamba itakuja kufika siku atamfaa. Katika maisha tunayoishi, kuna watu tunaishi nao leo tunawaona kama hawatufai, hawana faida kwetu. Lakini I assure you, iko siku utamuhitaji. Iko siku utamuhitaji, alafu utakuwa umebanwa kwenye kona ambayo hakuna mwingine anaweza akakutoa hapo ila ni yeye. Alafu ukija ukimwangalia ni yule ambaye una mahusiano naye mabaya. Hapo ndipo panapotafutaga shimo la kuingia na kujificha. Sababu aibu yake huwaga inakuwaga ni mbaya sana. Mbaya. Kwa hiyo mahusiano bora yanakuamulia wewe maisha yako ya sasa hivi na ya baadaye. Maisha sasa hivi na ya baadaye. Hatuna mahusiano ya ubaguzi. Mahusiano hayachagui. Yaani mahusiano hayachagui rangi, mahusiano hayachagui dini, mahusiano hayachagui kabila wala itikadi, ziwe ni za kivyama au vyovyote. Mahusiano hayachagui. Linapokuja swala la mahusiano, ni swala ambalo halina mipaka. Unatakiwa uwe na mahusiano bora na kila mtu. Kila mtu. Leo wewe kama mwana maombi unaweza ukamwona fulani yule ni mchawi, sitaki mahusiano na yeye. Lile ni pepo linalotembea. Kwa mfano, tutolee mfano kanisa la Matendo ya Mitume. Baada ya Yesu kunyakuliwa, kanisa lilipitia kipindi kigumu, kipindi cha mateso. Na mtu ambaye alikuwa anaongoza mateso kwa mitume wale alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa anaitwa Sauli. Huyu jamaa baadaye ndo alikuja akaitwa Paulo.
Fikiria sasa. Yaani hata wakati Yesu anakutana naye akamtandika, jamaa alivyonyanyuka, wakati anapelekwa kwa wanafunzi, wanafunzi walivyoenda walikuwa ndani wanaomba. Walienda kufungua mlango, walivyomuona ni yeye, walibamiza mlango wakarudi ndani wakajificha. Akasema ye, jamaa kaja. Kwa sababu alikuwa na mahusiano nao mabaya. Lakini kulikuwa na wengine ambao wanajua kanuni ya mahusiano. Wakasema hamna, mwacheni. Mwacheni. Na hata baada ya Paulo ya Paulo kukombolewa na wanafunzi wengine kumuelewa, kuna maeneo mengine alikuwa akienda wanakataa kumsikiliza kabisa. Hebu jamani, nimekutana na Yesu mwenyewe. Hakuna, wewe umeua Stefano, umeua ndugu zetu, wewe hufai. Lakini leo Biblia unayoisoma, mmoja kati ya waandishi walioandika vitabu vingi ni Paulo. Ni Paulo. Tunajifunza mengi kutoka kwake. Mengi. Kwa hiyo tunataka tujifunze hilo kwamba unaweza ukamwona mtu ni mbaya leo, hafai, ukakataa kabisa mahusiano na yeye, lakini jua ya kwamba huyo huyo kesho anaweza akakufaa, kwa sababu wa kumbadilisha mtu ni Mungu, si mwanadamu. Mwanadamu wewe huwezi ukambadilisha mtu yoyote, huwezi, hata umnunie miaka 20 huwezi ukambadilisha, kwa sababu hauko mwenyewe duniani. Unatakiwa utambue hilo. Yaani ili uishi vizuri, tambua ya kwamba hauko mwenyewe duniani. Uko peke yako. Wewe kama wewe uko peke yako. Yaani hakuna mwingine kama wewe duniani. Hilo unatakiwa ulitambue. Lakini jua ya kwamba hauko mwenyewe. Yaani sio kwamba ukigeuka hivi hakuna mtu. Aliyepataga hiyo bahati kwanza hayupo. Hata Nuhu mwenyewe alivyo nani, kulikuwa na mataifa mengine yalikuwa na watu. Labda Adam na Hawa, Adam ndo alipataga hiyo bahati peke yake. Alikuwa ageuka hivi anaona simba, ageuka hivi anaona wanyama tu na nini. Lakini Mungu naye alivyomtazama akasema huyu jamaa huyu kwa staili hii hatakaa muda mrefu. Inabidi tumtafute mwenzi wake wa kufanana naye. Na alivyomletea akamwambia, Bwana endeleeni kufiatua wengine ili muwe wengi wengi, kwa sababu mkikaa peke yenu hamtakaa sana. Hey, kwa hiyo hii kanuni ni ya kimungu. Kwa hiyo usijitenge na watu, tengeneza mahusiano na watu. Usijenge uchuki na uhasama na watu, kwa sababu huyo unayejenga naye chuki leo, kesho atakufaa. Kesho atakufaa. Kwa hiyo hii si ndani ya kanisa tu, hata nje, unapotoka nje. Usiwe mlokole kuliko Roho Mtakatifu. Tatizo la kanisa la leo, tuna kanisa ambalo lina watu wameokoka kuliko Yesu. Yaani wameokoka kuliko Yesu. Unajua Yesu alipokuja hapa duniani, ile miaka ya kutosha alivyoishi, Biblia inatuambia alipendeza Mungu na wanadamu. Si ndio? Kile kipindi ambacho alipendeza Mungu na wanadamu, mambo mengi hatukuambiwa kumuhusu. Lakini pale alipofikisha miaka 30, akataka sasa kuanza kulitumikia kusudi la Baba Mungu wa mbinguni. Pale sasa ndio mambo yakaanza. Kwa sababu watu walikuwa wakimtazama wanasema, huyu si wanasema amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alafu ametoka mbinguni. Sasa mbona anakaa na makahaba, walevi, na watoza ushuru, watu ambao hawafai kukaa nao kwa mtu wa imani. Umeona Yesu. Sasa tunao walokole sasa hivi ambao wao wameokoka kuliko Yesu. Yaani wao kuchangamana na mtu ambaye hafai, wanaona kabisa ya kwamba ni dhambi au haifai. Sisi tunatakiwa tutengeneze mahusiano yatakayotufanya wale mabwana tukienda kukaa nao waone kawaida. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa tukipande ndani yao kitakacholeta mabadiliko. Ndio maana Mkristo unatakiwa uwe unahudhuria mafundisho, unahudhuria ibada, unakuwa na maombi, ili kwamba, kwa sababu unajua tabia zinabadilika, ili kwamba unapoenda kuchangamana nao ili uwasaidie wao kubadilika, sio wakubadilishe wewe. Ndio dhumuni. Dhumuni la kuokoka sio kujifungia ndani ili usitende dhambi. Sijui kama unanipata vizuri.
Ili tuseme umeokoka, unampenda Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio kwa kujitenga na watenda dhambi, ila ni kwa uwezo wako wa kuishinda dhambi. Sasa uwezo ukaishinda dhambi kama kuanzia Januari mpaka Disemba umejifungia. Ili tujue ya kwamba umeishinda dhambi, inatakiwa utoke uende dhambi ilipo, upambane na ile dhambi uishinde, ndio tunajua huyu kaokoka. Sisi tumeelewana hapo? Kiwango chako cha wokovu kinapimiwa hapo. Ndio maana naambia ikimbie zinaa. Sasa utaikimbiaje zinaa kama haikuwepo hapo? Biblia inakwambia ikimbie. Utakimbiaje kitu ambacho hakipo? Sitakuwa nawe kichaa. Unakimbia kitu ambacho kipo. Kwa hiyo Biblia yenyewe inajua ya kwamba utakaa na wazinzi, ila unatakiwa ufanyeje? Ukimbie ile zinaa. Kwa hiyo usivunje mahusiano na watu hao, tengeneza nao mahusiano. Hizi meza duara baadaye zinatakiwa zifanyike kwa watu ambao hawajaokoka. Hii ngazi ya kwanza zinafanyika ndani ya kanisa ili watu waijue vizuri hichi kitabu. Wakishakijua hichi kitabu wanatakiwa sasa waende nacho wakaandae meza duara na watu ambao hawajaokoka. Sasa huwezi ukamwalika mtu ambaye hajaokoka kama una mahusiano naye mazuri. Huwezi. Atakuja kufanya nini? Kaambia kwanza wewe unisalimiaje leo ndio umekuwa na hicho kinani chako, kiprogramu chako ndio unataka nije kwako. Siji. Alafu ujue wale jamaa wana akili. Watu ambao hawajaokoka wana akili sana. Kuna majamaa mengine unaweza kuyaona ni malevi lakini anaijua Biblia kuliko wewe. Na ndio maana ukitenda dhambi yenyewe ndio anakuaga ya kwanza. Wewe si mlokole wewe. Anajuaje? Kwambia, ha! Wewe umesema hilo neno. Wewe si mlokole wewe. Walokole wanaruhusiwa kusema neno kama hilo. Kajuaje? Wanajua. Usione kama hana akili, ana akili kweli kweli. Kwa hiyo tukae. Kwa hiyo somo kuu ni mahusiano. Mahusiano. Na utakapokuwa na watu ni chanzo cha furaha yetu kubwa na changamoto zetu. Watu ndio chanzo cha furaha yetu na mafanikio yetu. Watu. Na bila watu, yani huwezi ukawa na furaha bila watu. Si ndio? Ehe. Yani mimi nimevaa, nilivyovaa nikatoka nje. Leo nilivyovaa nimetoka nje, nikakutana na mabinti tulioongozana nao, wakaniambia umependeza mwalimu, umependeza. Nikawaambia asante. Ndio furaha hiyo, si ndio? Sasa kama ningevaa nimependeza alafu nakutana na ng'ombe tu, nakutana na wanani tu, yani hakuna mtu, hakuna lolote, yani hamna mtu. Unafikiri hata kesho yake ningevaa? Ah, nikasema bora niwe na kama ng'ombe tu. Ana haja gani ya kuvaa? Na ndio maana unakutaga wafugaji wengi wanaokaa maporini muda mrefu, unakutaga hawajithamini. Hata kamaliza hata mwezi aogi. Sababu anamuogea nani? Yaani wewe ujue unamuogea mwanadamu. Hivi unajua hilo? Huogi kwa ajili yako, unaoga kwa ajili ya mwingine. Kwa sababu unaogopa utanuka. Kwani anayesikia hiyo harufu ni nani? Ingekuwa hiyo harufu unaisikia mwenyewe ungeoga ya nini? Ungesema kwani hata nisipooga nikioga nani ananijua? Lakini kwa vile kuna watu wanaokutazama ndio maana umeoga. Kwa hiyo tunawategemea watu sana kwa ajili ya furaha yetu, na tunawategemea kwa ajili ya changamoto zetu. Changamoto yoyote unayokutana nayo imesababishwa na watu. Kwa hiyo inatakiwa ujue namna ya kuishinda ile changamoto bila kuvunja mahusiano. Usiruhusu changamoto zikayavunja mahusiano yako na watu, kwa sababu hao ambao umeruhusu yakavunjika, yaani hao ambao umeruhusu mahusiano na wao yakavunjika, iko siku utawahitaji. Iko siku utawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio dhumuni kubwa la somo la mahusiano. Jambo lingine nakwambia, kuamini ubora. Kipengele cha chini pale kabla ya faida kinasema kuamini ubora wa watu kawaida huleta ubora katika watu. Kuamini ubora wa watu kawaida huleta ubora katika watu. Kila mmoja anachagua katika maisha, anachaguo katika maisha. Tunaweza kuona mabaya katika watu na kutoa huduma zetu kwa matarajio madogo, au tunaweza kuchagua makubwa ndani yao na kuwahudumia vizuri. Tunaweza Kuona mabaya katika watu na kutoa huduma zetu kidogo. Kuna mfano mmoja, kuna mama mmoja alipata ugeni ambao ulikuwa unapita tu mbele ya nyumba yake. Sasa ule ugeni ulivyokuwa unapita, ulivyomuona yule mama, yule bwana ni bwana mmoja wa makamu, akasimama. Akamwambia mama, mama samahani, naomba unisaidie maji ya kunywa. Sasa yule mama alikuwa anafanya shughuli zake pale. Akaondoka tu, hata hajataka kumjua ni nani wala nini, akaondoka akaingia ndani, akachukua likikombe tu ili mradi akachota maji huko ananungunika. Watu wengine bana wanapenda kuingilia watu. Wewe unatokaje huko, maji yanauzwa kila mahali, kimoyomoyo, lakini akaenda akampa. Yule bwana akachukua yale maji akanywa. Alipokunywa akaondoka, alikuwa anaenda mtaa wa pili. Sasa kuna mama ambaye yeye nyumba yake iko mbele ya ile nyumba ya yule mama, kwa sababu yule mgeni alitoka kule akapaki gari. Kwa hiyo lile gari aliliona yule mama wa ile nyumba. Kwa yule mama akawa anafuatilia huyu mtu anaenda wapi. Kwa alivyomwona amesimama, kwa yule mama anakunywa maji, akasema mama fulani anajuana na huyu. Kwa yule mgeni alivyoondoka, yule mama akamwambia, mama fulani, kumbe unajuana na waziri. Akamwambia, si, mpaka anakuja anakunywa maji kwako, halafu ana makuu, umempa na kikombe cha plastiki kanywa. Mwaya anajuana nao. Yule waziri ameshaenda. Sasa yule mama alivyokaa ndani, ile alijibu tu pale kwa kujikaza ili asionekane kama hamjui. Alivyoingia ndani akaanza kuregret ndani, akaanza kujihukumu. Kumbe yule ni waziri, kumbe nimepoteza bahati. Kwa akaenda kabatini akatafuta liglasi lizuri lisafi, akachota maji vizuri akaweka karibu karibu, akakaa pale kibarazani, anamruhusu arudi, anamsubiria arudi. Yule waziri alivyorudi, akamwambia, baba, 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 samani, uongeze maji mengine ukate kiu kabisa, ili hata kama unaona jua ni kali ili. Yule waziri akamwambia, nashukuru, yale yalitosha. Kaondoka akaenda akaingia kwenye gari. Yule mama kama ile awamu ya kwanza wakati yule waziri anakuja, angejua huyu ni waziri, asingemhudumia kama alivyomhudumia. Angemhudumia kiwaziri waziri, angemtreat vizuri. Lakini kwa vile alikuwa hajui ni nani, akamhudumia ovyo ovyo. Sasa kwenye kanuni ya kimahusiano, hiyo ni moja ya hatari kubwa ambayo tunayoifanyaga bila kuijua. Kuna watu ambao tunawapokea na kuwahudumia ovyo ovyo kwa muonekano wao na kuwaona kama vile ni useless people, watu wasiokuwa na thamani. Tunawahudumia ni mradi tu, bila kujua ya kwamba iko siku watarudi maishani mwetu kama waziri. Iko siku atarudi sio kama yule, atarudi kama mtu ambaye anakufaa, mwenye faida, ambaye anaweza akakubeba.
Karibu katika mfululizo wa masomo ya uongozi yanayoletwa kwako na mwalimu nguli wa masomo ya uongozi ulimwenguni Dr. John Maxwell kupitia huduma ya Equip. Je, Dr. John Maxwell ni nani? Ni mwandishi na muuzaji mashuhuri wa New York Times. Ni kocha na mzungumzaji, yani public speaker. Aliandika zaidi ya vitabu 1000 vilivyouza zaidi ya nakala milioni 26 na kutafsiriwa katika lugha 50. Kila mwaka anazungumza na makampuni 500, marais wa kimataifa na viongozi wengi wa juu kibiashara duniani.
But we have a new goal, a fresh goal. We want to take those 5 million trained leaders and help them to become transformational leaders.
Kitabu cha Zaidi ya Mafanikio ni kitabu kilichoandikwa na Dr. John Maxwell chenye lengo la kuinua na kukuza viwango vya uongozi wako katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mtazamo, ukuaji binafsi, vipaumbele, lakini mahusiano yako wewe kiongozi na watu, na topiki nyingine kibao zilizosanifiwa kusaidia na kuinua viwango vya uongozi wako katika nyanja mbalimbali za uongozi wa familia, kazini kwako na hata biashara yako. Endapo utapenda huduma ya Equip Tanzania ikufikie popote ulipo.
Nichukue nafasi niwashukuru sana watumishi wa Mungu. Kwa kweli masomo ni mazuri.
Mimi nimeona somo hili kwa wachungaji Yaani isingekuwa ni somo la siku moja.
Na kweli nimepokea mengi. Mungu akubariki sana mwalimu kwa sababu ya mafundisho yako mazuri.
Endapo utapenda huduma ya Equip Tanzania ikufikie popote ulipo, ofisini kwako, katika huduma yako au eneo lolote la kazi, katika kuwanoa na kuwafundisha viongozi wako, wasiliana nasi kwa simu namba 0712700065 au 0754930848. Zaidi ya Mafanikio, harakati za kuzalisha viongozi wa mabadiliko.